Yes, kupitia wevu za The Mini Show, mimi naitwa Bonish David, na leo kwenye The Mini Star Talk Show tulikuwa na Mr Blue, ameongelea mengi sana kuhusu music industry. Usisahau kusubscribe ya YouTube channel yetu The Mini Show ili kuweza ku hang out na story kibao za entertainment, lakini pia kutakuwa na street update na Bonish David mama_TZ, lakini pia bila kumsahau more support The Mini tufike A1. Shut up, enjoy the interview, share, like, you know what I'm saying, niggas. Thank you.
Inakuwaje Mr.
Halo.
Blue?
Poa poa.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Sasa Mbwa Koko imeonekana ikifanya vizuri sana kwenye mainstream na katika playlist mbalimbali katika redio za Tanzania. Hii hapa siri ilikuwa ni nini sana?
Yeah. Siri ni mipango ya Mungu tu.
Yeah.
Mipango ya Mungu, kufanya kazi na kuomba Mungu. Basi hakuna siri nyingine basi.
Blaza, katika upande wa management naona kama management yako haijawa official sana, watu wengi hawaijui, lakini unaonyesha ukitoa vichupa vikali, ukitoa ngoma kali, hiyo support kubwa huwa unaipata wapi?
Kikweli naipata kutoka kwa watu walionizunguka.
Yes.
Naipata katika watu walionizunguka kwa sababu kikweli mimi sina management official.
Yes.
Nafanya kazi mimi mwenyewe, nahangaika mwenyewe, lakini nina watu ambao wamenizunguka, wananishauri na kunisaidia vitu vidogo vidogo tu, lakini sina official management.
Katika upande wa music na familia, unajua saizi umeshaoa, una familia, una watoto, hiyo huwa haikuyumbishi sana kwenye music?
Kutokana na umri wangu kwa sasa hivi hainiyumbishi, lakini kama ningekuwa zamani ingeniyumbisha. Kwa sababu sasa hivi kwanza ni umri ambao naishi mwenyewe kabisa, niko tayari kutulia.
Yes.
Kutokana na vitu vingi nishavifanya zamani na sasa hivi nahisi ni kutulia. Kwa hiyo muda mwingi na spend nikiwa na familia yangu, rafiki zangu, basi. Kwa hiyo hainiyumbishi hata kidogo, kwa sababu muda nao wa kutosha, sana, muda nao wa kutosha sana. Unaona bana.
Na katika swala la radio unahisi unapata full support kutoka redioni? Yaani redio zote kwamba zina uwezo wa kuplay muziki wako, yaani hakuna redio ambayo imeblock, ikiachilia mbali kama wasanii wengine utasikia redio fulani haipigwi nyimbo yake, redio fulani haipigwi. Vipi kwa upande wako?
Mi kiukweli niseme ukweli, mi redio zote zinanisupport.
Yes.
Redio zote zinanisupport, na hii ni kutokana na kuishi na watu vizuri.
Yes.
Sijajua kama kuna watu wananibania au labda nini, sijafuatilia, lakini ninavyoona napata support sana sana, na especially redio za mikoani. Niwashukuru sana redio za mikoani, wamekuwa wakinisupport sana sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Yes. Kutoka Mbwa Koko tutarajie nini tena?
Kiukweli na kolabo nyingi. Kuna nyimbo nifanye na Aslay, kuna nyimbo nataka nifanye na Nandy, kuna nyimbo nataka nifanye na Christian Bella, kuna nyimbo nataka nifanye na Sauti Sol.
Yes. Yes.
Umeona, kuna zingine ambazo tayari, kuna zingine ambazo bado nafuatilia. Kwa katika hizo kolabo nafikiri nitatoa moja.
Okay, vizuri sana. Aslay na Nandy wameonekana wakifanya mziki mzuri sana na wamekuwa wakiwa pamoja sana. Au ndo usiri hiyo kufanya wewe uwachague kufanya nao ngoma?
Hapana. Kiukweli Aslay nimetokea kumpenda muda mrefu, nimetokea kupenda kazi yake toka akiwa mdogo,
Yes.
na nilitegemea kufanya naye kazi, lakini mambo yalikuwa tu mengi toka zamani ningefanya naye kazi. Lakini sasa hivi muda mzuri, nimeona amekuwa msanii mzuri, ana fan base kubwa, watu wanampenda. Rafiki yangu nimekuwa tumefanya naye kazi nyingi za shows, tumeonana, tumeaidiana vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo hii ni sababu pekee ya kufanya mimi naye kazi, ni kipaji chake.
Yes.
Ana kipaji kikubwa sasa hivi na anajua kazi.
Yes, yes.
Na Nandy pia hivyo hivyo.
Yes.
Yeah.
Inasemekana Mbwa Koko ilikuwa ni DC, kwa sababu ukiangalia baadhi ya mashairi yanaonyesha kabisa hii ni diss kwa watu fulani. Vipi unaliongeleje hili?
Kiukweli haikuwa diss rasmi, yani diss labda ya kutoka moyoni kwamba nafanya mtu nimtukane au nini, hapana, lakini ni sanaa tu, ni diss ya sanaa, kwa sababu sanaa yenyewe inavyokuambia, sanaa ni majigambo, lazima ujigambe kwenye sanaa, uoneshe wewe unaweza sanaa kuliko watu wengine, lakini sio kwa ubaya kwamba labda namchukia mtu kweli au nini, hapana.
Yeah. Yes. Okay. Yes. Sure. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni diss track, lakini sio kwa ubaya wa moja kwa moja, ni kisanaa.
Yeah, wasanii gani wa hip hop ambao wewe unaona wamepotea na unatamani sana warudi kwenye industry ya music?
Wasanii wa hip hop ambao wamepotea,
Unatamani yani una wish kwamba fulani angerudi katika game angefanya vizuri sana.
mimi natamani LWP. Kuna watu walikuwa wanaitwa LWP, wana style tofauti sana.
Yes.
Nakumbuka sana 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 watu kama kina Pig Black,
Yes.
na wamisi sana watu kina Josi Mtambo, ni marapa wakubwa sana na nimekuwa nikiwasikiliza siku zote nikiona kuwa
Yeah. Yes.
wapo wengi kwa kweli, kina Balozi Dola Soul nawapenda sana, Imamu Abbas, marapa wakali sana, nilikuwa nawapenda sana, natamani warudi hao
Yes. Yes. Yeah, wasanii gani ambao wewe huwezi kuwazungumzia yani
kwenye.
kwenye music, yani huwezi kumzungumzia, labda una upendi mziki wake au feel the way anavyoimba au just anadharau ana nini?
Mi kwa kweli sina, ni msanii yote naweza kumzungumzia kwa sababu nachoamini unaweza kuwa huna kipaji lakini ukajifunza na ukaweza.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wote mimi nawazungumzia.
Asante sana Mr. Blue kwenye The Minute Show. Asante sana kwa support yako. Tuna support sana mziki wako. Bado anafanya vizuri. Tunategemea mengi makubwa kutoka kwako. Unatuahidi nini sisi mashabiki? Neno la mwisho.
Bwana, mimi nawashukuru sana sana sana. Mimi sina cha kuwalipa, lakini nawaombea kwa Mungu awabariki sana, muendelee kusupport ili vijana wajikomboe katika mambo tofauti.
Yeah. Yes. Sawa sawa. Neno moja kwa upcoming Mr. Blue.
Upcoming nataka niwaambie kwamba wafanye muziki, wasiweke pesa mbele.
Yes. Yes.
Nimeona wasanii wengi wamekuwa wakitoka kwa ajili ya kuona watu fulani wamepata mafanikio kwenye sanaa, wana manyumba, magari, manini, lakini wengi wao hao ambao walipata haya mafanikio wakati wanaanza sanaa, sidhani kama dhumuni lao lilikuwa ni kupata haya mafanikio.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Dhumuni kubwa ilikuwa ni kutengeneza sanaa yake vizuri, kujenga jina lake na heshima.
Yes. Sure.
Hela zinakujaga zenyewe automatic. Kwa hiyo nawashauri wasilenge sana mishale ya hela, waangalie pia sanaa na heshima.
Asante sana Mr. Blue kwenye The Minister. Asante sana.
Shukran.
Kwa haina noma.